Kwenye haya maisha kuna vitu vingi sana ambavyo unatakiwa kuvizingatia kama unachagua mwenza au mpenzi niseme wa kuishi naye, na kwenye hayo mambo mengi ni uendano wa tabia zenu. Kumbe mimi nilikuwa sijui, kumbe kuna herufi fulani zina tabia fulani, herufi fulani zina tabia fulani, majina fulani, unaelewa eh? So leo niko na mtumishi wa Mungu Sam aje atupe taarifa bana. Yeye anatafsiri ndoto, anakuelezea mambo yako kwa kutumia tu jina lako au herufi yako. So nitapiga naye story hapa. Niko na Mtash Motors, hawa ni wauzaji wa magari mazuri kweli kweli, wanapatikana Kachube Road, Makumbusho, lakini pia niko na Webline Computers. Wananipa nguvu ya kutosha kuja kukupa elimu ya hiki ambacho naenda kupewa na mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ndio.
Mr. Sam, unapenda watu wakutambue kama mtafsiri ndoto au mtumishi wa Mungu?
Yani, of course napenda watu wanitambue kama mtumishi wa Mungu kwa sababu nimejikita katika imani ya kiroho.
Mtumishi wa Mungu. Okay.
Kwa napenda sana kwa sababu ninachokifanya wengine akiona kwamba unatafsiri ndoto, unatafsiri nyota, unatafsiri majina, wanakuweka katika kundi tofauti.
Ndoto, eh? Yep.
Lakini ukiangalia mapanditi, nikiongelea panditi nahisi unaelewa.
Kwa faida ya asiyeelewa.
Kwa faida asiyeelewa, mapanditi ni watu ambao wengine ni wanaita ustazi, wengine sisi kwa Watanzania tunaita kama watumishi wa Mungu, lakini ni Wahindi.
Okay.
Hawezi kufanya kitu chochote bila kumwelezea mtu tafsiri ya jina lake, nyota yake, maisha yake, baadaye yake. Kwa sababu Mwenyezi Mungu zamani alikuwa anaongea na watu kwa njia ya sauti. Kwa sasa ameweka manabii na pia kwa njia ya njozi pia kuongea na watu. Kwa hiyo napenda sana watu wanitambue kwa jina la mtumishi sana.
Okay.
Ndio.
Wewe unapatikana kanisa gani?
Legion Maria ni jamii ya Roman Catholic.
Wow.
Ndio.
I'm impressed.
Ndio.
For real. Linapatikana wapi kanisa?
Tanzania nzima ipo Legion Maria.
Wewe kama mtu akitaka kuja kujumuika na wewe kwenye misa, ni wapi ambako unapatikana?
Mbezi.
Mbezi.
Mbezi mwisho.
Okay.
Ndio.
Uligundua lini kwamba wewe una uwezo wa kutafsiri ndoto na ilikuwaje ukagundua kwamba una uwezo wa kutafsiri ndoto?
Unajua karama haigunduliwi na mwenye nayo. Karama inatambuliwa na watu, jamii inayokutazama. Mfano hapa naongea na wewe ila najua wewe ukoje, maisha yako yakoje, kesho yako ikoje na kipi kinakuandama.
Okay. Mr. Sam, don't go there.
Serious. Kwa uwezo huu nilikuwa nikikutana na mtu naambia wewe unasumbuliwa na hichi na hichi na hichi na hichi.
That's bad.
Ukifanya hivi na hivi unaweza ukapata uponyaji. Kwa ikawa ni watu kila mmoja anatamani niwe nasaidia watu. Kwa nikaona ni heri nijitenge kwa ajili ya kusaidia watu waliopotea. Kwa nikaingia katika usomaji neno la Mungu, ndo mpaka sasa hivi nasaidia watu.
Okay. Hiyo umevaa hapa ni nini?
Hii hapa. Da, unajua kila kitu, sio kile unachokivaa kina maana. Kuna vile unaweza ukavaa kwa urembo, kuna kitu unaweza kuvaa kwa kupenda. Ila hii hapa ni ishara, nahisi unaona huku ni Bikira Maria.
Okay. Ni kama Rosali?
Ni kama rozari. Sisi naivaa ni kama rozari. Unaweza ukapenda uvae rozari, ukipenda ni wewe tu. Kwa ni kitu ambacho nimekivaa kwa ajili ya kunitambulisha kwamba mimi ni Mkristo wa Roman.
Okay.
Ndio.
Napenda imani yako. Unajua imani ni bora kuliko dini, ya?
Sahihi.
Okay.
Bila imani huwezi pona. Unajua bila imani hata uguswe na nani mwenye uwezo kiasi gani huwezi pona. Ndio maana kuna watu wengine ambao anaweza kaombewa leo akaanguka mapepo, kesho tena akiombewa mapepo analipuka. Mtu anaweza kusema labda kanisa, lakini imani. Lakini ukiwa na imani kwa siku hiyo kikemewa inatoka.
Yeah.
Jina likitajwa tu jina moja unakuwa na ushindi ndani yako.
Okay.
Ndio.
Nakuona ni mdogo sana kuwa wise kiasi hicho. Ulianza ukiwa na umri gani hii kwenda kuamua sasa kusoma uanze kutafsiri ndoto za watu?
Maana cha kwanza mimi upadri nimesoma miaka 6.
Wait. So wewe ni mtumishi wa Mungu, ni padri?
Yaani baada ya kusoma familia maono yangu na ndoto zangu zilikuwa kuja kuwa padri. Yaani I swear maisha yangu yote nilitamani kumtumikia Mwenyezi Mungu. Lakini ilifika hatua Familia kama familia, wakaweka kwamba napaswa kuwa na familia, niweze kuijenga familia. Na uwezo niokuwa nao katika upadri ulikuwa kuna mengine ambayo huwezi kufanya. Kwa sababu uko katika sheria ya kidini.
Tunaelewa kwamba mapadri hawaoi na huwezi kujenga familia kama hujaoa, ya?
Ndio. Ndio. Kwa hiyo ilibidi niache kwa ajili ya kuja kujenga familia na pia kuzunguka kuwapa huduma, kwa sababu kuna wengine mtu yuko Mtwara ana nauli, labda kuna watu hata 50 wanahitaji kusaidiwa. Naenda kule, maana mimi naenda hata kwa mtu kumsaidia.
Nyumbani kwake.
Kwa niliona ni vyema nikae kuifikisha neno la Mungu popote pale, sehemu yoyote pale ambapo mtu anaweza kuhitaji msaada huo. Ndio.
Swali linaweza kuwa muhimu sana hili.
Ndio.
Tushaona baadhi ya watu hata kwenye magazeti zamani tulikuwa tunaona mtu anatafsiri nyota kwa kiasi fulani, ikaonekana kama ni biashara. Though wengine walikuwa wanafanya kweli, anakutabiria inakuwa kweli. Hujawahi kutana na changamoto hii kwamba mtu anasema wewe ni tapeli, unatafsiri nini? Au unamwambia vipi mtu future yake? Are you God? Wanaona kama ni utapeli. Hujawahi kukutana na hizo?
Unajua cha kwanza katika maisha ambacho unapaswa kukitambua ni kwamba hamna mtu atakayesifiwa kwa mazuri maisha yake yote. Na hata uwe ni mwanadamu aina gani, huwezi ukasifika kwa wote. Kuna watakao kuchukulia sahihi na kuna watakao kuchukulia sio sahihi. Kwa unapopambana kuziba yale ambao wanaongelewa machafu kwako, ndio muda unavyozidi kuupoteza. Ni inabidi upambane kutengeneza ili waweze kubadili wao wenyewe.
Okay.
Sio mimi nipambane, umeniita tapeli, nipambane, ni sovu usiniite tapeli. Napaswa kufanya yaliyo makubwa ili kubadilishe katika imani ile ambayo ulikuwa unaifikiria.
Mindset yako ibadilike.
Lakini vitu kama hivi vipo. Nikutana navyo vingi sana kwa watu, lakini mimi babangu aliniambia, mwanangu, ukihitaji kufanikiwa na ukihitaji neno lako lifike mbali, cha kwanza ziba sikio ilo liache kwa mbali iliyo nasikia mazuri, kwa sababu yanayoumiza ni mengi kuliko mazuri yanayosaidia, yanayofariji. Kwa huwa napenda sana kupokea yanayonipa changamoto, sababu bila kupata changamoto huwezi fika mbali.
Okay.
Kwa hayo mimi kwangu yananipa kama mafundisho, ili nimuombe Mwenyezi Mungu azidi kunipa karama ya kuweza kuziba ile midomo.
Okay, straight to the point.
Ndio.
Sasa hivi vijana wengi sana, kwa mtazamo wako wewe kama mtafsiri hata wa mambo yajayo, mtafsiri wa ndoto, mtafsiri majina, nini kinawasumbua vijana wengi kwenye upande wa mapenzi?
Ndio. Unajua tukiachana tu na mapenzi, tukiachana na nini, 90% kwa sasa mahusiano yanatesa sana watu wengi sana. Na anatesa watu wengi kwa sababu ya mtu anaingia katika mahusiano na mtu ambaye sio sahihi kwake. Ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu mtu anaingia katika mahusiano bila kutambua yuko katika mahusiano gani. Na watu wanafeli maisha kutokana na pia marafiki pia. Unajua herufi yako au jina lako, una herufi yako mfano S au Z, ukakutana na herufi ambayo hamuendani, hata kimaisha huwezi fika.
Okay.
Kila kitu utakuwa unachokifanya kinakuwa kiendi.
Kuna herufi ambazo yani ziko moja kwa moja ambazo wewe unaweza kuzisema kwamba herufi fulani anatakiwa awe kwenye mahusiano na herufi fulani.
Ndio maana nikakurudisha mwanzo. Kuna muda tuliongea nikakwambia swala la panditi. Nikakwambia wenzetu Wahindi hawezi kufanya urafiki na mtu bila kujua wanaendana kiherufi. Na herufi inaweza sababisha umpate mwanamke au mpenzi ukateseka sana, ukawa unampenda sana, lakini yeye hakuzingatii. Anakuzingatia kutimiza haja yake. Lakini anapokuwa na wewe anapata mafanikio sana. Kwa anatumia ile udhaifu wako kukuconvince kuzidi kuwa na wewe.
Okay.
Kwa herufi inaweza sababisha uwe ni mtu wa kulia katika mahusiano kila siku, uwe ni mtu wa kuteseka katika ndoa, uwe ni mtu wa kupitia majuto katika ndoa. Na pia utambue kwamba herufi na herufi, kuna herufi ambazo zikikutana mnaweza mkazeeka msipate mtoto.
Hem, niambie hizo ni herufi gani?
Kwa unajua hii ni media, na unapotoa public herufi ambazo ni shida, Kuna watu ambao wanawavunja moyo.
Okay. Okay, niambie kwa mfano mimi mpenzi wangu anaitwa Michael B. Jordan.
Ndio.
Mimi naitwa Sarafina Jerry. Yeah?
Ndio, ndio.
Kwanza si ni herufi zenu wenyewe za mwanzo tu majina ya mwanzo.
Ni F, hapo ni S na R.
It's S Sarafina na Michael M.
S ni S na M.
Hii machi yake iko sawa au ni?
S na M.
Yeah.
S na M wako sawa. Sema ni watu wa kulumbana, wanapishana kauli. Alafu huwa mmoja hamjali mwenzie.
Mm.
Unakuta mtu unamforce, unaweza kumtumia message hata 5 achelewe kujibu. Akijibu anakuambia nilikuwa busy. I swear unakuwaje busy kwa mtu unayempenda?
Mm.
Sababu mtu unayempenda unampa nafasi zaidi ya kazi.
Mm.
Kwa sababu yeye ndiye anakupa faraja. Unapokuwa na amani kazini unafanya kazi ukiwa na amani.
Mm.
Lakini ukikosana na mtu wako unakuwa na amani kazini.
No.
Kwa hiyo herufi S na M huwa zina changamoto hizo.
Ngoja nitaje herufi kadhaa hapo afu utakuwa unaniambia.
Ndio.
Kuna cameraman wangu mpenzi wake anaitwa A, herufi A na S.
Ndio. Herufi S, A na S.
Na A, yeah.
Katika herufi hizi huwa anayeleta changamoto ni AS.
S, exactly. That's what I know.
Kwa sababu watu wa S, mimi ni S.
Mm.
Siongelei kwamba sababu najitambua.
Sisi ni S wote.
Naongelea S. Watu wa S ni wasumbufu sana. Cha kwanza ni watu ambao hawajatulia katika mahusiano.
That's true. Ila not me.
Kwa watu wa A ni watu wakarimu, ni watu wapole, ni watu wasiopenda kusumbuliwa, ni watu wanaopenda kununa kwa haraka.
Mm. Mm.
Umenielewa? Kwa alafu ni watu ambao hawapendi kona kona, wanapenda ukweli.
Mm.
Na ni uwepesi sana kugundua kwamba unamdanganya, unamdanganya.
Ah, ah.
Kwa hizi herufi msumbufu ni S.
S inatakiwa ajirekebishe.
Ndio.
Okay, twende na N na Z.
N na Z. N na Z, da hizi herufi kwanza changamoto. Kwa sababu Z ni mtu ambaye hapitwi na kitu. Yaani ni mtu ambaye hata jambo ambalo halimuhusu anahitaji.
Hapo unajua nimekuwa nimekupa kapo ya nani na nani? Nasib na Zuhura.
Mbona hii swali kila meda naoenda nakutana nayo?
Kwa sababu si ndo mahusiano ambayo tunaitazama wengi, yaani kwamba ukiwaona unagundua kwamba hii inaweza ikawa ni picha ya mahusiano mengi.
Aha, oh, it is okay. Lakini S na Z ni herufi ambazo huwa kuachana ni kazi.
No, no, not S, N.
N na Z ni herufi ambazo kuachana waga ni kazi.
Yeah. Mm.
Ni watu ambao wanapenda, yani cha kwanza
Mm.
wanapenda mambo yao mara nyingi yawe public.
Mm. Mm.
Umenielewa?
Okay.
Alafu ni watu wa joking sana. Ni watu ambao ukiwa naye karibu katika mahusiano, mmoja lazima amsimulie mwenzie kuhusiana na tabia mwenzie.
Ah,
Alafu ni watu ambao wao kwa wao wana uwezo wa kumaliza ugomvi wao kuliko kushauriwa na watu.
sounds like them.
Umenielewa?
Mm-hmm.
Alafu ni herufi ambazo pia zikitulia zinakuwa na maendeleo sana. Ubaya ni mmoja.
Mm.
Hizi herufi mmoja akiwa mkaidi kwa mwenzie, amani inakuwa ni ndogo kwa mmoja.
Mm. Mm.
Kwa ni herufi ambazo zinaweza hata mtu afanye nini kuachana kwao inakuwa ni kazi sana.
Okay.
Yaani labda waamue wao kama wao kwamba tunaachana, lakini herufi ambazo kiukweli huwa zikitulia zinakuwa na maendeleo.
Kwamba tunaachana. Speaking of waamue wenyewe kuachana, ni nani kati yao ni N au Z ambaye ataamua sasa tuachane? Yaani ni nani ambaye atakomea hapo kwenye uvumilivu?
Watu wenye hasira za karibu ni Z.
Oh, okay.
Kwa sababu ni wao wana maamuzi na wakiamuaga mara moja wameamua. Yaani akiamua kwamba nimeacha, anaacha.
Okay. Mm.
Lakini N ni watu ambao wanajirudi kwa sababu ni watu wenye hasira za karibu, alafu wanakuwa kujirudi. Alafu ni watu wakarimu pia.
Mm, okay.
Ni watu ambao wana zile hasira za kuropoka muda huo, alafu anawahi kusamehe.
Alafu wanawahi kusamehe.
Alafu ni watu ambao wanajishusha pia. Sio watu wa kujikweza. Kwa Z ni watu sio wajishusha.
Mm.
Ni watu ambao hata kama hana kitu anajifanya ana kitu.
Wow.
Umeelewa?
Yeah.
Ni watu ambao wanajifanya wakubwa hata kama sio wakubwa. Alafu ni watu wenye viburi sana.
Okay. Okay.
Wanajisikia. Alafu ni watu Wengi wao hawako rough, wako smart. Umenielewa? Lakini ni watu ambao wako busy sana na mambo yao. Kwa kwenye hizi herufi ambaye anaweza akaacha na akamsahau mwenzie kwa dakika ni Z.
What about R na J?
R na J, hizi mahusiano kipengele. Kwa sababu J ni watu wakorofi sana. Hata kwenye mahusiano ni watu wenye hasira sana. Na mara nyingi wao ndo wanagaga na kuwaga watu wa kwanza kuvunja mahusiano yao.
Mahusiano.
Umenielewa? R na J ni herufi ambazo pia katika mahusiano ziko vizuri endapo wakitulia. Na ni herufi ambazo mmoja akiwa mkaidi lazima hata mapato yawe yashuke. Lakini herufi ambazo amani huwa ndogo. Lakini kwenye macho ya watu huwa wanaletaga furaha. Wakiwa wawili, da, pagumu au ni watu ambao hawezi kukaa wiki bila kupishana.
Pagumu.
Na ukimkuta mtu mwepesi, vibao vitamtosha mtu.
Lakini sio. Okay. Kinda hard. Hapo wanasemaga mtu ambaye, I mean, mahusiano ambayo wanagombana sana si rahisi kuachana, ni kweli?
Kuna herufi ambazo si rahisi na kuna herufi ambazo ni rahisi kuachana.
Kwa R na J.
R na J. R na J kuachana inawezekana. Kwa sababu J ni mtu ambaye ana maamuzi ya ghafla. Alafu ni mtu ambaye, yani kwa kifupi J wata ni mtu mwenye hasira za haraka haraka sana, alafu yani afikirii kitu.
Okay.
Maamuzi anayofanya hayafikirii, huwa anajutia baada.
Okay.
Ila ni mtu ambaye katika mahusiano ambayo yanaweza kashauriwa na watu wakarudiana ni R na J. Sababu J ukimwambia unajua kwa nini sasa umwache fulani? Hivi kweli? Sababu ni watu wanapenda sifa.
Okay.
Unaelewa? Kwa ni herufi ambayo inaweza kashawishika kwa haraka na ikarudi katika mahusiano.
Vipi kuhusu huyo huyo R na K?
Ndio. R na K.
Yep.
R na K, K huwa hatulii kwa R.
Okay.
Na kwa sababu R huwa anamcontrol sana K.
Oh.
Umeelewa? Kwa hizi herufi zinakuwaga na utofauti. Kuna mbabe wako na kuna mwingine. Mfano J akikutana na S, ina maana S anakaa chini ya J. R akikutana na K, K anakaa chini ya R. Umenielewa?
Okay.
Ndio.
Nilikuwa najaribu kuwaangalizia ndugu zangu hawa, Harmonize na Push Queen. Push anaitwa Jacqueline.
Ndio.
So Harmonize ni Rajabu.
Ndio.
So ni R na J.
Ndio.
Alafu nilikuwa naangalia na previous relationship ya Rajab na Kajala.
Ndio.
So nilikuwa najaribu kuangalia hapo, lakini umeielezea, nafikiri nimeelewa.
Ndio.
Kitu kingine ni majina gani ambayo wana sifa ya kutulia kwenye mahusiano?
Ndio. Kwa upande wa kike, upande wa kiume?
Wa kike.
Upande wa kike. Upande wa kike herufi ambazo zinatulia katika mahusiano ni nyingi sana.
Majina ya moja kwa moja. It's a good thing, not bad.
Tusiongelee majina.
Kutulia kwenye mahusiano si kitu kizuri.
Unajua kuna kutulia, kuna wenye mafanikio, kuna watu, kuna herufi moja hivi ya N. Mtoto wa kike wa N, wanaume wengi sana ambao wakiwa nao katika mahusiano wanakuwa na mafanikio sana.
Oh, utafanya wachiti watu huko.
Sana. Sio kuchiti, lakini ni herufi ambazo huwa zina mafanikio sana. Kuna herufi ambazo zikiendana nazo, yani hata kama ulikuwa una pesa ukadate naye, huwezi kukosa pesa mfukoni.
Yeah.
Haiwezekani.
Okay.
Labda kachukua kaedit, lakini kama ni yake really.
Ah, labda kama ni also known as. Ah, okay.
Lakini herufi ambazo zinatulia katika mahusiano huwa zedi zinatulia katika mahusiano.
Si hata yeye si wanatulia.
Na tunaenda mama. S, kwa nini S wa upande wa kiume ndo atulie?
Wanatulia.
Yani upande wa kike huwa wanatulia, sema wanaumizwa sana katika mahusiano.
Ah, okay.
Ukimkuta Salome, ukimkuta Sarafina, ukimkuta nani, ni watu ambao katika mahusiano wanapenda sana kuumizwa.
Wanapenda sana wanaumiza.
Wanapenda sana, wanapata sana watu wanaowaumiza.
Okay.
Mara nyingi hawapatagi watu sahihi kwao.
Okay.
Wanapataga mara nyingi watu ambao wenye maneno mengi. Nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi.
Afu haitokei.
Mwisho wa siku wanakuwa wapambanaji wao. Sababu hizi herufi ni herufi za kitajiri kidogo.
Oh yeah?
Yeah.
I agree.
Ni wapambanaji, watafutaji. Z, N, J, N.
L, O, C, V. I swear hizi herufi mwanamume akituliza akili vizuri, afu ajue herufi hizi zinaendana na yeye, anaweza akapasua kimaisha.
Zirudie tena. Herufi za watu ambao wanawake ambao wanatulia kwenye mahusiano.
Ndio. Herufi ambazo zinatulia katika mahusiano upande wa kike ni S, Z, J, N, R. Umenisikia? V na P.
The rest?
Na P mwisho. Alafu herufi ambazo zinaumizwa sana katika mahusiano upande wa kiume, P mara nyingi sana wanaumizwa sana, hawana bahati katika mahusiano.
Hawana bahati.
Na sio kwamba hawana bahati, mara nyingi sana wanapenda kuumizwa. Alafu na
Kwa hivyo wanapenda au inatokea wanaumizwa?
inatokea kwa sababu mara nyingi sana hawana chaguo kujua, kwa sababu vijana wengi wanaumizwa kwa sababu hawajui herufi ipi ambayo anaendana nayo. Kwa wengi wao hawapati watu walio sahihi. Na herufi O pia nao wengi wao wanapenda sana kuumizwa. Na herufi K huwa nao wanapenda sana kuumizwa. Na herufi ziko herufi almost kama sita hivi sky. Na herufi ambazo huwa zinaumizwa upande wa kike wapo S au umenielewa, mara nyingi sana wapati watu waaminifu 90%. Na N pia hawapatagi watu waaminifu. Alafu B pia hawapatagi watu, hawapatagi tena watu waaminifu.
B.
Na L pia wanaumizwa sana. Na D mara nyingi pia nao hawapati, wanapata waigizaji sana. Na J pia hawapati watu ambao wanawazingatia sana.
Unafikiri ni kwa nini watu wanashindwa kujua kwamba hii ni match yangu, yani kwamba hii ni herufi ambayo tunaendana?
Hiyo ni sababu ya kitu kimoja. Watu hawazingatii, watu wanaangalia sura, urembo, hicho. Alafu mwisho wa siku wanabaki kulia.
To be honest, mi sijui mnaangaliaje, yani ili nizingatie ni date na huyu, sijui naangaliaje hizo herufi kuendana.
Wanafundisha kila siku. Na mfano mimi nafundisha kila siku. Instagram, WhatsApp, kila siku natoa mafundisho.
Oh.
Na kwenye peji nyingi nazionaga watu wanaposti, japo zingine unakuta sio sahihi, lakini inafundisha, inamweka mtu awe busy aweze kutambua, kwa sababu ni muhimu.
Okay, shortly mfundishe mtu namna ya kutafuta match yake kwenye herufi.
Ndio. Jinsi ya huwa kutafuta machi yako huwa tunaangalia katika jina na tunaangalia na tarehe ya kuzaliwa. Na pia unajua kuna siku za bahati pia, ambapo mtu anakuwa na siku yake ya bahati pia. Na pia huwa mwanadamu, mahusiano haya haya sio kuumizwa tu. Katika mahusiano haya yanasababisha maisha yako yafeli. Kwa sababu kuna herufi unaweza ukaingia ambayo maisha yako yakawa ni ya taabu tu. Kile unachokifanya kiendi, kile ukigusa hichi hakiendi. Herufi hizi hizi sio kwenye mahusiano tu, hata kwenye nyumba za kupanga, unaenda kupanga nyumba na mwenye nyumba, wewe na mwenye nyumba, herufi ya mwenye nyumba ikoje na wewe ikoje. Unaweza ukaingia ukawa unamfanyia kazi yeye au ukapelekwa kila siku kituoni kulipa kodi.
Kumbe hadi haya mambo hadi kwenye nyumba yanafika.
Yapo. Hadi kwenye biashara.
Kwa hiyo hadi kazini.
Sababu herufi yako ina, wewe ni mtangazaji unaenda kufanya biashara ya nguo, utauza. Utabaki kuongelesha watu maneno mengi afu asikia yule dada maneno mengi yule angefaa kuwa mtangazaji. Kwa watu wanafanya vitu pasipo kuzingatia kuangalia herufi zao. Una match wapi? Uko na yupi? Hata urafiki pia ufanye na nani? Kwa sababu mfano watu wenye herufi O ni watu wanaopata marafiki wanafiki sana.
Okay.
Watoto wa kiume. Herufi O mara nyingi sana marafiki zao ni wanafiki. Herufi K ni watu wanaopata watu ambao wanawanafikia. Herufi R pia ni watu ambao wanapata watu ambao wanapenda wale vitu vyao. Juu unanielewa?
Mateka wale.
Yani wao wanapenda cha yule muhusika ila chao kinakuwa ni kigumu wao kumzingatia kwake.
Mikono ya birika.
Kwa herufi inapaswa uelewe ili uweze kukufungulia njia ya maisha.
Okay, niambie wanakupataje Instagram ili mtu aje kujifunza huko?
Instagram natumia samtumishi underscore.
Okay.
Ni sam underscore mtumishi.
Na Twitter ni hivyo hivyo. Ni Sam, TikTok ni hivyo hivyo. WhatsApp ndo huwa na mara nyingi huwa napenda kuweka status na group pia nafundisha watu.
Si namba ile ile 37 mwisho nimeiona pale kwenye.
Ile ni ya familia.
Ah, okay.
Sababu hii nyingine hii kwa siku
Ami nimeiona pale kwenye biograph, solo nipigia. Nimeona kwenye biograph yako ya Instagram.
ni 0683333307. Hiyo ndo 07 ile ndo inatumika, ila ile ambayo nimekupigia ile ni ya family.
Nimesema 37 07. Ah, kumbe mi familia. Irudie hiyo namba ili mtu apate msaada bana.
Ni 0683 3333 07, yani tatu zinakuwa tano afu 07.
Okay. So kama kuna mtu anataka umfanyie maombi na nini anaweza kupiga huko ukamfanyia.
Anapiga kwa sababu mimi hata mtu akiwa nje ananitumia picha tu. Ukinitumia picha tu naweza kutambua huyu anasumbuliwa na hichi na hichi. Sababu una uwezo wa kukwambia wewe umezaliwa siku fulani tarehe fulani, hata nisiponitajia jina
Wait. Nitajie ya kwangu ili tuamini.
ili uamini. Kwa hapa unanijaribu.
Usiende huko sasa, nataka niwahakikishie ndugu zangu.
Sa kuhakikisha mimi naweza nikakwambia na ukaitikia ili kuaminisha. Kwa hiyo I swear sio shida. Ila mara nyingi huwa nikiwa katika interview huwa natoaga watu wanapiga simu. Nataka mtu ananipigia.
Sema hapa wanaweza wakaona tumepanga, eh? Ah, okay.
Napenda mtu anipigie simu. Hata awe wapi anipigie simu namwambia wewe unaitwa fulani unasumbuliwa na hichi na hichi na hichi na hichi na hichi. Kwa sababu wanaotuangalia ni jamii. So
Please don't tell him matatizo yake ni makubwa. Atazimia pale.
wote hapa nilivyofika najua shida hii, kuna shida hii hapa nilipo pia kuna shida gani. Wewe umeona nimeomba maji ya kunywa hapa? Kwa hiyo vitu we.
Shida gani? Yo, Mr. Sam, asante sana kwa kuja.
Na asante, nashukuru.
Imekuwa njema sana.
Nashukuru pia.
I hope kila mtu ameenjoy na amejifunza kitu. Ukitaka kujua vingi zaidi nenda kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sam_mtumishi. Is that mtumishi underscore Sam, Sam underscore Yes, Sam_mtumishi.
Sam underscore.
Nenda kajifunze bana. Mimi naitwa Sarafina Jerry, behind the camera, my boy Lankating. This is how we do.